Yaani hata Simba golikipa kama hayupo, beki peke yake wanatosha kuwa magolikipa. Yaani kazi wanaipiga ni kazi kubwa sana. Kwa sababu mimi sijawahi kutoka nimezaliwa jezi ya Simba, si ndio? Kama hii hapa aliyovaa mheshimiwa hapa. Imeandikwa tu, imepigwa mnada, imeandikwa nyuma Mama Samia Suluhu Hassan, jezi imeuzwa kwa milioni 10, sijapata kuona. Kuna mtu mkatili sana nchi, watu hawamzungumzii. Moza Mzamiru Yassin kiungo punda. Yule mwamba cheki na mtu, kwa maana ukuta Alida Ucho kama Mzamiru hayupo anafurahi. Kama Mzamiru yupo mwamba anasema haki ya Mungu leo kazi ninayo. Yaani yule kile kiungo kile hakuna nchi wa kumfikia Mzamiru Yassin. Sasa hivi Alikiba ni mnyama. Alikiba ni mnyama, narudia tena RK aka Alikiba ni mnyama Simba. Hata mwenyewe umeona ametoa ngoma yake ile, kila mtu yani kazimisha mpaka upande wa pili. Anaitwa Mafisango au mzee wa vibe. Ile jambo tulikuwa tumelifanya kwanza miaka ya nyuma haijawahi kutokea kama hivi. Nadhani mwenyewe umeona mwitikio wa watu jinsi ilivyo, vibe la barabarani jinsi lilivyo, wenyewe umeona kwa shughuli. Maana hii inaonyesha kabisa kwamba Simba safari inakuja kivingine, sio kama vile tulivyokuwa tumezoea, kwa sababu Simba wamefanya kitu cha maana, wamefanya kitu kikubwa sana ndani ya mwaka huu. Kwa sababu mimi sijawahi kutoka nimezaliwa jezi ya Simba, si ndio? Kama hii hapa aliyovaa mheshimiwa hapa, imeandikwa tu, imepigwa mnada, imeandikwa nyuma Mama Samia Suluhu Hassan, jezi imeuzwa kwa milioni 10, sijapata kuona toka nizaliwe mpaka hapa nilipofikia. Lakini ukiangalia jezi ya makamu wa rais imeuzwa milioni 4 nadhani bila shaka kitu kama hicho. Sasa uone kitu kama hicho kama ni hamasa. Hii ni hamasa kubwa sana ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo kama sisi ni mashabiki tumehamasika baada ya kuona semaji letu la CAF au semaji letu la Super League anakuja anaongea vitu kama vile. Kwa kweli mimi kama mimi nafsi yangu nimefurahi tena mno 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 mno. Ndio maana unakuta wana Simba wamehamasika baada ya kuona semaji lao la CAF linafanya kitu cha hatari ndani ya Dar es Salaam. Na sisi kwa nini tushindwe? Na sisi tunamfuata mwenzetu Ahmed Ally, ni semaji la Super League. Kwa hiyo sisi hatuna namna, nitaki tumfuate mwenyewe, na sisi tumekuja tumefanya hamasa hapa Songea. Ndio hivyo unavyoona shughuli iliyopo hapa sasa hivi, watu wapo kwenye kutoa damu. Tumetoa misaada huko tayari, mambo mengine yameendelea. Sasa hivi wapo watu kwenye kutoa damu.
Mnyama anaungana na Ali Kiba msimu huu, umepokeaje?
Tena niseme ni kitu cha pekee sana. Team Kiba, namzungumzia RK, yani ni msanii bora Tanzania. Hakuna yule mwamba, ni hatari tupu. Kwanza kasema nimetua Simba, si ndio? Naiomba kadi ya Simba. Aliyekuwa amefuatilia, naiomba kadi ya Simba nipeni. Watu hawakuchelewa. Mtu anakuja wapi? Kwenye kunoga. Mwamba kakabidhiwa kadi. Sasa hivi Alikiba ni mnyama. Alikiba ni mnyama, narudia tena RK aka Alikiba ni mnyama Simba. Hata mwenyewe umeona ametoa ngoma yake ile, kila mtu yani kazimisha mpaka upande wa pili, hata sauti hakuna. Utaongea nini? Mambo yako yote umefeli, wewe utaongea nini? Hakuna cha kusema. Simba ni sawa, ni taasisi ya nchi, wanavyosema ni wenye nchi, hawajakosea. Nadhani Mheshimiwa Kassim Majaliwa alisema Simba ni wenye nchi, Simba sio wananchi, wananchi ndo hawa. Ili kuja tu kipindi tu kwamba katangazwa mtu mmoja tu. Kwanza tumeanza tulikuwa na matabaka mawili, tukaanza na Kibegi, tukazimisha. Treni yao haipo. Hey, wakasema haiwezekani. Ilipotimia tu saa 7 anatangaza mwamba wa kutoka wapi? Msumbiji. Na nadhani mnamfahamu Luis Konde Boy Jose. Katangazwa. Jamaa vibe lao lote kafanya nini? Likazima, hata uwanja hawajaujaza. Kwa nini kwanza kutetemeka? Jamaa amerudi, jamaa yule amerudi, yule jamaa. Mwisho wa siku itakuwa nini? Kwa hiyo Simba imekuja kivingine. Simba amekuja na protokoli zao ya kusema sasa hivi ni unyama mwingi.
Msimu ujao unauonaje?
Msimu ujao naweza nikasema msimu ujao tunakuja kivingine. Kwanza tumesajili, tumeleta watu wakazi, hawana masihala. Yaani hata Simba golikipa kama hayupo, beki peke yake wanatosha kuwa magolikipa. Yaani kazi wanaipiga ni kazi kubwa sana. Njano umemwona pale Enoki Nongabaka kikamata dimba lile ni balaa tupu, kimkuta Chefondo Maloni show kali, si ndio? Haya, ukija katikati mnakuta Pafis Ngoma, yaani ni show babu kubwa kweli kweli. Yaani hata kama tusipompata kipa pote mbali, kwanza Alisalim tutamweka tu kama kivuli tu. Alisalim tutamweka kama kivuli, lakini kwa usajili tuliofanya mwaka huu bosi wetu kajitoa kweli kweli. Sisi safari hatujaokota wachezaji, hatujaokota mchezaji, sisi tumeenda kuvunja. Tunamtaka yule pale, haya milioni 100 ngapi? Milioni 800 leta hapa. Huyu milioni 100 ngapi? Milioni 700 leta hapa. Kwa hiyo sisi Simba tumefanya kuvunja mikataba ya wachezaji, hatujaokota kama navyo wameenda kumokota Mkude, te homeboy.
Sio wameenda kumwokota sijui nani sijui. Hiyo wameokota sijui nani sijui Makudubela sijui. Mtu wewe unacheza mpira, yule sio mchezaji. Sisi tunachokifahamu yule bwana mcheza mapeano, tunachokifahamu sisi wana Simba. Shughuli ataiona. Naungana mimi na huyu msemaji wa JKT Tanzania Bwana Masau Bwire. Anasema huyu hakuna cha Sikudo, huyu hakuna Makudubela, ila huyu ataitwa Sikudo, atakutana na watu wa kazi. Hii mjomba ni Tanzania. Ukijifanya wewe makeke makeke, muulize kakake Bernard Morrison. Alikuja hapo kwa mbwembe kubwa, lakini alikutana na watu. Gonga vigingi kama vyote, piga miwa kama yote. Kuna mtu mkatili sana nchi. Watu hawamzungumzii. Moza Mzamiru Yassin kiungo punda. Yule mwamba cheki na mtu, kwa maana ukuta Alide Aucho kama Mzamiru yupo anafurahi. Kama Mzamiru yupo mwamba anasema haki ya Mungu leo kazi ninayo. Yaani yule kile kiungo kile hakuna nchi wa kumfikia Mzamiru Yassin. Yaani yule jamani mtu kazi kweli kweli. Nganga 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 kweli. Nginja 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 kweli. Akiama mpira usalama anacheza mpira usalama. Kwa hiyo Simba mzee mwenzangu, Simba hii mimi narudia tena, Simba hii hapa. Watu watatafutana na maji wataita mma safari hii.